Haushindwi, pokea utukufu, Mfalme mwema, Mfalme mwema, Baba mweza yote, una nguvu,
Sawa, nashukuru.
haushindwi.
Kwanza kwa majina naitwa Pastor Laurian Katonda, niko hapa madhabahu ya ukombozi na urejesho. Nasali hapa, lakini pia tunashukuru Mungu tumekuwa na kongamano kubwa sana la kitaifa CGRA, na mimi ni mwanakamati pia, ni mmoja kwa sababu nasali hapa, lakini pia ni mchungaji, lakini nilikuwa kwenye sekta ya swala la usafirishaji. Kwa hiyo tumewasafirisha watu wamelala mahotelini sehemu mbalimbali, lakini pia kila kitu kimeenda vizuri. Kwanza tumejifunza kuhusiana na mfumo mpya au mfumo na kanuni mpya za mwanadamu, kwamba hatuwezi kuishi kwa kukariri. Lazima mwanadamu hapa duniani aweze kuishi kwa kujua kabisa kwamba hawezi kutegemea maombi. Maombi sio chochote. Maombi ni sehemu ya kukufanya uwe na afya, uwe na nguvu. Lakini fedha, uchumi ndo kila kitu. Kwa hiyo kanisa hili tunaliandaa au tunaliweka kwenye mfumo wa kwamba watu wamiliki fedha, watu wawe na fedha. Hatuhitaji watu ambao watakuwa ni wakulialia, wachungaji ambao ni wazulumaji, wanakuwa na watapeli watu, nawaambia chukua mafuta, chukua mchanga. Wawaambie watu wamjue Mungu anayewabariki, lakini pia wawaambie watu kwamba kazi ni sehemu inayobariki, kwa sababu neno linasema Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo wewe ambaye umepata neema ya kufuatilia haka kamrejesho kafupi kuhusiana na kongamano hili, kongamano lilikuwa zuri, lakini pia kama ambavyo unaniona nimevaa t-shirt hii. T-shirt hii inaonyesha kwa sababu mimi ni mwanachuo ambacho hicho chuo kiko hapa kinaitwa Cornerstone Bible College, na chuo hicho tunasoma masuala yanahusiana na namna ya uongozi. Kwa hiyo uchungaji uko ndani, uchungaji naomba uelewe, uchungaji uko ndani kuhusiana sasa mambo mengine tunajifunza maisha. Kwa hiyo kupitia kongamano hili tumejifunza mambo mengi ya msingi. Wewe ambaye utapata neema ya kufuatilia kipengele hiki au nafasi hii, nataka nikwambie kama wewe ni mwana CGRA au unatamani kuwa na huduma kama hii ambayo tunayo, huduma ambayo inamfanya mtu amiliki fedha, huduma ambayo haimfanyi mtu anashinda kanisani anapiga makelele alafu anasema anaenda mbinguni. Sisi hatuongelei habari za kwenda mbinguni, tunaongelea habari za watu waishi duniani, wanufaike duniani, wamjue Mungu wa duniani ambaye ni Mungu huyo wa mbinguni. Siku ikifika Mungu huyo atatupeleka mbinguni. Kwa hiyo kwa nafasi yake atatupeleka. Tusije tukawa kama wanawake, inafika mahali mwanamke anayejipeleka maana ni malaya. Sisi tunaamini kabisa tukiyatenda mapenzi mema duniani tutapata majibu makubwa mbinguni. Kwa hiyo hatuwaambii watu kwa sababu amelala njaa tunamwambia nenda mbinguni. Hiyo ni kuwadanganya. Na ndio maana kanisani nafika mahali watu wanawashawishi, wanawaambia toa sadaka ya kujimaliza, toa sadaka ya kwenda mbinguni. Hayo yote ninazungumza kwa sababu nimejifunza kupitia kongamano hili. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani ili uweze kumiliki uchumi, unatamani umjue Mungu mwenye kila kitu, ambaye sio wa kuanza kulia na kuanza kulaumu, unalala njaa unasema Mungu yupo. Mungu tunamtaka Mungu mwenye majibu, na ndio tunamzungumzia mimi nikiwa hapa. Kwa hiyo nataka tu niwaambie Watanzania na wewe ambao umepata neema kwamba tuko hapa, tunaendelea kuhamasisha kwamba kongamano lijalo mwaka kesho, niombe wewe uliyekosa kwenye kongamano hili usikose tena, kwa sababu hii kazi ni kazi ambayo ni njema, lakini CGRA ni dunia nzima. Kwa hiyo tunayo makanisa mbalimbali, yanasoma mbalimbali. Leo kongamano limefanyikia hapa, hatujajua mwaka kesho kwa sababu mipango bado haijakaa vizuri, lakini nataka nikwambie tumekuwa na wageni wachungaji kutoka kona mbalimbali, kutoka Geita tulikuwa na waimbaji hapa wameimba vizuri sana kutoka Geita. Tulikuwa na waimbaji wachungaji maaskofu kutoka Dar es Salaam, kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi nataka tu nikwambie, nikuombe wewe unanitazama, tumia fursa hii.
Wewe unayetaka Mungu wa kweli, Mungu mwenye majibu, Mungu ambaye hakufungishi fungishi kwamba sasa ufunge ndio upate majibu, maana yake uteseke ndio upate majibu. Hii huduma sio ya mpaka uteseke ndio upate majibu. Tunaamini ukimjua Mungu wa kweli, Mungu atakujibu hata kama unakula. Kwa hiyo hiyo ndio huduma ambayo tunaendelea kwa, lakini tunamwamini Mungu ametutetea. Kongamano hili limeenda vizuri na mambo yameenda vizuri. Mimi nipende tu kuwashukuru, niwashukuru wote ambao wamekuwa kwenye kongamano hili. Tulikuwa na mashemasi ambao ni watendakazi, tulikuwa na wachungaji kutoka kila kona, lakini pia wapo ambao tunasoma wote katika chuo cha Cornerstone Bible College tulikuwa nao, lakini pia tulikuwa na watu kamati mbalimbali kila sehemu. Niwashukuru sana, nimshukuru mtu wa Mungu, mchungaji ambaye ndio mbeba maono huyu, askofu mtu wa Mungu Jovin Mwemezi. Nichukue nafasi ya kumshukuru kwa sababu yeye ndio amebeba maono haya, na alivyoyabeba sisi wachungaji ambao sasa tuko kwenye makanisa ya mbali tofauti na hapa, lakini ni watendakazi wa hapa. Tunapenda tu nipende kusema Mungu ambariki, aendelee kumpa uwezo wa kuendelea kufikiri, lakini ninaamini kanisa hili litawafikia hata mbali. Kwa hiyo ambaye uko mbali usiogope, kanisani huko huko litakufikia na utapata majibu. Na ninaamini kama umetazama hii video basi yako majibu. Ulikuwa unaongea nami Pastor Lauriani Katonda kutoka Kahama. Asanteni sana.
Unaongoza kanisa gani? Umesema ni mchungaji.
Mimi mchungaji naongoza kanisa la CGRA liko Shinyanga, na mwaka huu tunapozungumza mwaka kesho. Kwa hiyo nataka niwaambie CGRA Shinyanga, watu wa Shinyanga, kama wewe uko Shinyanga, anza kunitafuta. Ukiingia kwenye YouTube yangu ya Katonda Online TV utanipata, utapata mawasiliano pale, nitafute kama nataka maombi, unataka chochote kwa habari ya Mungu akufikie, akujibu kupitia mimi, Mungu atatenda. Mungu awabariki.
Shukrani sana.
Amina.